Spotlight.
Back to mgeni ambaye niliwaahidi ni BSS Hamisi, ama anaitwa Hamisi BSS, ambaye kwa jina jingine sasa hivi anapenda kujiita Bwaka. Bwana Hamisi alipata umaarufu wake kwenye BSS, hakushinda. Ndio unajua watu wengi watashangaa kwa nini ampata umaarufu BSS wakati hakushinda. Alishiriki BSS and then aliimba nyimbo ambayo ilimgusa sana madam, akatrend sana. Kweli alikuja kutolewa, lakini akarudishwa tena na kura za Watanzania, na mwisho wa siku akatolewa tena kwa sababu kulikuwa na watu ambao wana vipaji vikubwa zaidi yake. Lakini sasa ule upepo wa BSS ukaondoka na yeye. Unajua tena nafasi ikiwa ni ya kwako ama tobo likiwa ni la kwako, Mungu atatafuta tu namna ya kukupitisha, hata dirishani utatoka tu. So ilikuwa ndo tobo lake, na ni mtu ambaye amekuwa proud sana na BSS, anaipenda sana, hayuko hata ashamed kuitwa Hamisi BSS kwa sababu ndio sehemu ambayo ilifanya watu wakamjua. So leo tupo naye humu ndani ya mjengo na Hamisi, ngoma yako bwana ya Ni Wewe, umeanza kuitease muda sana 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 sana, tumeweza kusikia hivyo vipande sana TikTok challenges na nini, lakini sasa hivi ndio umeamua kuirelease officially. Ni kwa nini uliamua kuichelewesha kwa muda?
Nilichelewesha ile nyimbo kwa sababu kulikuwa na changamoto kadhaa. Unajua ile nyimbo mimi ndio nyimbo yangu ya kwanza nimeshoot mara mbili. Mara ya kwanza nimeshoot video sijui ikafutika. Nahisi director alisema material umefanyaje. Nilishoot na director Otieno. Kwa hiyo ikabidi turudie tena mara ya pili. Wakati tunarudia sasa, changamoto, unatakiwa pesa, unatakiwa vitu ulipie, vitu vya watu. Kwa hiyo ndio maana ikatuchukua muda kupata video nyingine. Kwa hiyo lakini pia namshukuru kakangu Amadai aliweza kunielewa tukashoot mara ya pili na nikafanya naye kwa ukubwa zaidi. Na Amadai amekuwa ni mtu mwema sana. Mimi nadhani katika mabrother ambao nimekutana nao katika game, Amadai kidogo da jamaa ana roho safi sana. Sijapata kuona.
Hamisi, wewe ulitokea BSS typical kabisa, ndio maana mpaka sasa hivi unatumia jina la Hamisi BSS. So natamani utuambie, BSS ilikufundisha nini, ama mpaka sasa hivi ukisikia neno BSS unakumbuka nini?
Kwanza mimi namkumbuka sana Madam Rita, na Madam Rita amekuwa ni mtu ambaye nampenda sana, mama yangu amekuwa ana support sana. Lakini pia nawashukuru Bongo Star Search kwa kuweza kuinua vipaji kila siku. Tofauti na hivyo tumeona mara kadhaa wanasaidia watu mbalimbali, lakini pia nawakumbuka watu ambao nishawahi kushiriki nao kwa wakati huo.
Unajua wewe ni Hamisi BSS, so tunawaza ulikuwa na ndoto za kuja kufanya mziki ndio. So kama usingepita BSS ungekuwa unaitwa Hamisi nani ndugu yetu?
Sijui ningekuwa Miss nani, sijui ningekuwa Miss, sijui Miss Fundi Gereji au sijui Miss Bodaboda, nafikiri ningekuwa hivyo.
Alafu Hamisi, hebu tuchane bwana. Sasa hivi tunajua uko kwenye penzi na mzungu, eh? Mtu wa nje huyu. Watu wanasema ni mzee, ujue huko nje, sio kwa nini, lakini mimi sisemi wala si hatusemi huku, tunasikia tu. Lakini tunatamani tujue pia yule mzungu wako anatokea nchi gani?
Wajerumani.
Wajerumani eh?
Wajerumani wale, kwa hiyo tukikutana vile kuna dada zake, kuna marafiki zake, tunapiga gita, tunaimba wote, tunapika. Hata hivyo kwa sababu bado anaishi naye na bado niko naye, kwa hiyo ni sehemu tu ya upendo na sehemu tu ya kujuana zaidi. Kwa hiyo mimi nampenda sana.
Ehe, sasa mlikutana wapi? Hebu tuambie mara ya kwanza kabisa wewe na yule mzungu ndo mnakutana kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni wapi?
Kwenye mitandao tumekutana. Ya, tumekutana huko, unajua siku hizi dunia ni kijiji. Tumezungumza Kiingereza changu cha kuungaunga. Ya.
Ah, yani kwa hiyo alikuDM au ulimDM?
NilimDM mimi.
Eh, na mazungumzo yalikuanzia hapo.
Ya. Tumezungumza kanzia hapo, unajua mimi hapa na vije. Kwa hiyo hivyo.
Sasa watu wanasemaga ukiwa una date na mzungu especially kijana wa Kitanzania kama hivyo, unakuwa unategemea upate pesa ama upate faida tofauti tofauti. Sasa tuambie, wewe binafsi baada ya kudate na mzungu umepata faida gani kutoka kwake?
Mafanikio kwanza nimeweza kujifunza lugha ya kigeni, nimeweza kujifunza Kijerumani, nimejifunza Kiingereza, lakini pia mzungu wangu anaitwa Yona jina lake.
Okay, basi sawa, lakini umesema kwamba kuna watu ambao wanamDM sana mzungu wako, yani wanamsumbua, wanakuonea wivu, nakwambia ndio wanapokuona una mzungu wako mnapendana wenyewe, mnavaa vitopu na vicrop top, nakwambia wanakuonea wivu, wanamDM, wanamtaka. Hebu niambie, ukikutana na wale watu ambao wanamDM DM baby wako, unawaangaliaje ama unataka wafanye nini labda?
Kikubwa tu ambacho ningependa kusema kwamba watu waache kumDM mzungu wangu, kwa sababu naona watu wengi sana wanamDM, watu mbalimbali wanamDM mzungu wangu. Sasa mimi akaunti zake ninazo na naona kila kitu, kwa hiyo naona wanajisumbua tu.
Lakini pia Hamisi, kipindi ambacho una trend sana kwenye masuala mazima ya BSS, Harmonize alijitoleaga na kusema kwamba anataka akusaidie. Though baadaye ulikuja kuyavurunda mwenetu tena, ukaongea maneno mawili matatu ambayo alikuja kuvurunda lile dili, alafu ulitakiwaga usainiwe kabla hata ya Ibra, unakumbuka vizuri sijui. So hebu tuambie, kama mfano ingetokea, kusingetokea ile misunderstanding alafu Harmonize akakusaidia, unafikiri sasa hivi ungekuwa kwenye nafasi gani kimuziki?
Sasa hivi kwanza mimi ndo ningekuwa msanii namba 1. Yaani ndo ningekuwa msanii namba 1 hata Afrika kwa ujumla. Ningekuwa msanii namba 1 Afrika. Na kama ingetokea basi mimi ningeshukuru sana. Lakini hata hivyo bado Harmonize bado nafasi anayo. Mimi ni kijana ambaye napambana, bado natafuta watu wa kunisupport zaidi. Kwa anaweza akawekeza, anaweza akanisaidia mdogo wake, anaweza akasema okay Hamisi bwana tukae humu tukae hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru. Hata kwa hivyo haikutokea bado nashukuru kwa sababu mimi naamini kwenye mpango wa Mungu. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unatia huruma sana, yani unalia sana, mablaza nisaidieni na nini na nini. Sasa hivi kwa sababu unakuwa na mzungu, unajua sasa hivi kuna vitu utakuwa umevisolve.
Kweli mimi nilikuwa nalia.
Kuna interview ulikuwa unaonekana, jamani nisaidieni mimi sina hela hivyo.
Nikumbushe. Mimi kweli?
Ah, Mr. Tajiri, sasa hivi kama unaenda kama tajiri.
Mimi kulia? Mimi sijawahi kulia. Sijawahi kulia, yani sijawahi. Sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi kulia kabisa.
Sijawahi.
Okay, sasa hivi ushawahi kulia kisa mapenzi, yani kama mapenzi yamekuchanganya sasa ukakaa chini ukaanza kulia machozi kabisa, Hamisi wa BSS.
Sasa hivi sio kulia tu, sasa hivi hata naambiwa nifanye nini nafanya. Kwa hiyo mzungu sio kulia tu. Sasa hivi akiniambia bwana wewe sasa mimi sasa hivi yani fanya chochote, si badilisha dini, nitabadilisha dini. Hamisi sasa hivi lala saa 12 jioni nitalala. Hamisi kwa sababu na usile ugali, sitokula ugali tena. Mzungu akisema.
Sawa mzee wangu. Kwa hiyo mzungu hata akikwambia uvae nini, unavaa.
Kabisa.
Haoni kama unakuwa unakiuka labda miiko ya Kitanzania kwa sababu dini zetu na mila zetu haziko hivyo kabisa.
Kuna watu wanaigiza wanavaa madela kaka. Kuna watu wanaigiza wanavaa nguo za kike kaka. Kuna watu wanavaa heleni kaka. Kuna watu wametoboa pua kaka. Sawa. Mimi tu kuvaa nguo ndio iwe shida. Sidhani kama watu watakuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Lakini baada ya yote kuna ndoa, isije kaa hivi mapicha picha mengi alafu ndoa hakuna.
Ndoa very soon kaka. Mimi ni mzungu ni mwache hivi. Sio ndo inabidi nimzalishe. Nipate mtu fulani hivi mweusi sio mweusi, mweupe sio mweupe.
Semaga chotara wewe.
Kaka.
Spotlight.
Okay, Hamisi, thank you so much, so much for your time. Lakini pia shout out nyingi sana ziende kwa Chucks kwa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri na tunakuwa na Hamisi humo ndani, alafu tunamsikia mawili matatu kutoka kwake. So, baada ya kumalizana na Hamisi sasa, mimi nakuwa sina la ziada humo ndani, inabidi ni sign out, lakini niwaambie ya kwamba siku ya kesho pia ni siku tutakutana hapa same place same time, na ukijua kwamba kesho ndo ile furahi day, siku ya furaha yenye vibes za kutosha humo ndani kama kawaida. So siku kabisa ya kukosa. Shout out nyingi sana ziende kwa waliohusika kwenye kufanikisha show hii kwenda hewani, including producer wa show Chucks Official, lakini pia nyuma ya kamera alihusika mtu mzima Machozi Machozi sekatisha sana. Tulikuwa na uwepo pia wa The Bantu humu ndani, alikuwepo Kevin Lamek pamoja na Kimi, kwenye makeup kahusika Victoria Charles, lakini pia shout out nyingi sana ziende kwa mtu wetu wa sound na kule TX kahusika Angel pamoja na Brian. Mimi na wewe tutakutana siku ya kesho, so don't plan to miss the show. Bye for now.
Spotlight.